Ujue siku zote na kwanza nakwambia nakutengueni hiyo kauli yenu. Anaoniletea hela mimi namthamini. Sawa, Mchaga huyu. Tajiri huyu kaja leo hapa kwa sababu umekuja kwa sababu ya nani tajiri yako?
Kwa sababu yako.
Sasa ndio maana nakwambia Wachaga wana hela, Wachaga ndio wanaweza kugundua dunia, Wachaga ndio wanaweza kujua mipango ya pesa. Ufanyeje uzidishe pesa? Huyu hapa kaja kuniona kakake, kaja kuniungisha. Hongera sana kwanza. Mbali ya hiyo.
Ndio wewe umevaa yani suti nzuri kama mtumishi bwana.
Shukrani sana. Issa, sasa nimevaa suti nzuri.
Ina madraft draft.
Yaani mimi najua kupangilia vitu. Huyu ni Mr.
Ah, ya Mr.
Pop. Kwa hiyo Mr. Pop ananiambia Dotto, kaa ndani ya siku 3 siku 4, njoo niambie unataka kuvaa nini kakaangu. Na nina damu ya nguo.
Ah, mimi sijaielewa hiyo.
Yaani si wewe tu, hata wale vikorosho kama wewe wamenisalimia leo.
Ah, mimi sijaielewa.
Dotto mambo, ngambia samahani bwana, mimi najua Kiingereza. Wasomi msinune jamani, huyu Mr. Pop. Maana wasomi tunagombanaga kupitia haya mavazi. Unaona na kupigeni teki bado jamani. Mimi sijajua hata kufika Ulaya.
Sasa watu wao haiwaumi kwa sababu ununui wewe, unapewa bure.
Angalia maneno ya mkosaji. Hebu rudia tena.
Ununui wewe unapewa bure, unatoa wewe, ungekuwa unatoa.
Watu leo yaumi kwa sababu sinunui mie. Tena naye kapewe bure. Huyu mshamba ni. Mimi natoa riziki, natangaza brandi. Haya mimi brandi yeye dalali mwangalie. Kila siku vifana vyake vya dukani vinaungua, juani vinachoma hivi mwilini. Si vilailoni vile. Wewe unaweza kumzidi tajiri yako. Mimi ndo wa kwanza kumzidi tajiri kuvaa. Wewe tajiri yako unamuogopa hata umsemeshe. Hela za mshirikina hizo shiriki. Mimi tajiri namchambua muda wote. Sababu sinajua hela yake imepatikana njia gani. Huyu alikuwa mkulima wa pilipili Tabora. Sasa mimi atanitisha huyu. Yaani leo aje kupata hela kwa timu mtu maisha yake alikuwa analima pilipili. Hawezi kunisumbua akili. Kwa sababu maisha yake alikuwa ya kamari, bahati nasibu. Si unajua pilipili mwingine analalamika inawasha, mwingine hataki hata kuisikia. Tajiri hongera sana bwana. Hongera sana. Leo uko live na Issa.
Eh.
Ujue mimi nakuheshimisha wewe. Wachaga wanatoka mbali. Hao wana mabasi, wanamiliki machimbo ya dhahabu, lakini wanakuja live kukuona. Usifanye mchezo mtu kupoteza muda.
Amesema kiatu kimechini.
Kiatu chake hakina mfano. Ndio matajiri wenye hela. Cheki kiatu cha tajiri hivyo oversize. Wewe uvai hichi. Hata mcheza mpira hana kiatu namna hii mguu. Lakini mtu anacho. Wewe mrefu na unisumbuaga. Kiatu chako hichi hapa. Mdogo wako mrefu mwenzio. Yule mtu mrefu ananipigia kila siku anataka gari. Pigie Issa. Haya labda hizo. Muulize ukanunua wapi. Maisha yetu ndio haya, tunacheka, tunajifariji, tunafurahi. Watu wanaendelea na maisha yao, wauza maji hao hapo, maisha yanaendelea. Gonga mdogo wangu ushuani. Usiogope, ndo maisha. Jioni akirudi familia inamwangalia huyu. Tuheshimiane, maana nakwambieni duniani. Mtu mtaki kumsalimia achana naye, acha maneno maneno. Maneno ndo anakuchelewesheni. Nyie binadamu viumbe, maneno. Wewe unaponisema vibaya ndo unazidi kunipeleka juu. Na kwa nini uniseme vibaya? Maana nimekuzidi. Na sijakuzidi akili, nimekuzidi elimu dunia. Ndo maisha yalivyo. Washamba nyie. Au tuoni si cliff, tuoni sijui wapi sehemu ya starehe, sijui karibu na bahari, maisha yetu haya chini ya mwembe. Tunasubiri msimu wa embe mwezi wa 12. Hata fikiria kunguru mwenyewe apendwi na binadamu na anapata riziki. Itakuwa nyie wenye midomo. Kunguru nani anampenda? Kitu hapo mshikajiwe na anapata riziki na jioni mnakatulia. Acheni ushamba wa kidunia, tupendane. Acha chuki. Alafu unaongea chuki watu sio wenyewe tunayo hapo ubavuni.
Sasa umesahau Mama Samia. Ah, nitaka nishangae utamalizaje leo hivyo?
Mitano tena. Ah wewe, acha haraka. Sasa ni msahau mamangu ndo anafanya anapendeza. Mama Samia 2025 mitano tena. Alipo mama na sisi tupo. Mama tunatamba naye. Mvuruge mama tukuvuruge. Ndio ilobakia, tuko live. Hatutaki masiara. Katiba ndo kila kitu. Fateni katiba ya nchi.
Ah, bana tatu tumekuchoka bwana.
Achana mimi dalali wewe. Wewe, nitakufukuza hapa. Mimi sasa hivi nina mamlaka msemaji.
Wa chama au?
Haya, sijui wewe lete kelele utoe magari yako barabarani hapo. Ukaeke huko kwenu Tegeta. Bana picha una madeni. Mabasi yenyewe ya familia, piga picha. Unajifanya una hela, mabasi yenyewe ya familia.